News.
Wakazi wa eneo la Technology Kaptembwo jijini Nakuru wanaishi kwa hofu kufuatia mipasuko ya ardhi ambayo imesababisha baadhi ya nyumba na mali za watu kuzama. Familia zilizoathirika zikitafuta makazi mbadala, huku wengine wakisalia kwenye nyumba ambazo ziko kwenye hatari ya kuporomoka karibu na mipasuko hiyo inayohusishwa na historia ya volkano katika eneo la Nakuru. Hata hivyo, serikali imetuma kikosi cha wanajiolojia ili kuangazia hali ilivyo katika eneo hilo ili kutafuta suluhu ya kudumu. Mwanahabari Ken Gachuhi anaarifu.
Magharibi mwa jiji la Nakuru ni kitongoji cha Technology eneo la Kaptembwo, ambapo mpasuko huu wa ardhi umewacha wengi kwa hali ya wasiwasi. Richard Mushioli anaeleza kuwa nyumba yake ilizama kwenye mpasuko huu ambao una kina cha zaidi ya mita 20 kwenda chini na unaohusishwa na volkeno ya Menengai.
Hiyo maji ikatoka, hata haijatoboa simo yoyote, ikatoka. Tukakuja tukasimama hapa, tukaona hiyo maji ni mingi. Kwa muda mchache tukasikia pup. Kuangalia hiyo maji kukuja hapa, hakuna maji hata kwa barabara. Sasa tukashangaa, maji imetuacha, hatujui inaenda wapi. Kuangalia ndani tukapata kumbe imetoa simo kubwa. Hiyo maji sasa inaingia. Na mahali inaingia hatuoni, ni moshi tu tunaona.
Makumi ya familia zimehama eneo hili kwa kuhofia usalama, vijana hawa wakisalia hapa kwa juhudi za kuokoa baadhi ya mali iliyozama kwenye mpasuko huu, wengine wakiwa kwenye harakati ya kuondoa vifusi.
Ploti saba zikaliki, zimesink na watu wamehama. Watu over 300 wamehama manyumba, wameenda to various places.
Hata tunapoongea hivi, kuna wengine ambao wanaishi na relatives, hawajapata nyumba wote, lakini bado wako tu humuhumu, na pia sidhani kama maisha yao imerudi jinsi ilivyo.
Serikali imetoa ilani kwa wakazi wa nyumba zilizo karibu na mpasuko huo, ila wengi wamesalia wakisema hawakutarajia hili wala hawajapokea usaidizi wowote kuwawezesha kuhama.
Sisi wenye tumebaki ni venye tuna plan kuenda kutafuta place kwingine. Juu ukipata kuna watu wengine wameshahama, nyumba zingine ziko na cracks, huwezi ongojea the next outcome.
Unaishi huko ndani, lakini enda kutafuta nyumba nikakosa pesa juu nyumba zinahitajika pamoja na deposit. Alafu unaona vile watu wengi walihama, kumekuwa na ile scarcity ya rental houses.
Na hawa watu wenye wako pale hakuna msaada wanapata. Yenyewe msaada inakuja, lakini ukiangalia majina yenye imeandikwa ni watu kutoka mbali. Watu wenye wako hii area hawapati hiyo msaada.
Serikali kuu kupitia Wizara ya Madini imewatuma wataalamu wa kijiolojia kuangazia hali halisi katika eneo hili. Wataalamu hawa wakisema kuwa uchunguzi wa awali unathibitisha kuwa huu ni mpasuko wa ardhi kutokana na volkano na maeneo mengi jijini Nakuru yakisemekana kuwa sehemu tupu ardhini ambazo zinaweza poromoka haswa wakati wa mvua.
Inaenda chini ya karibu zaidi ya mita 50. So iko loose na maji yakiingia yanaosha huko chini, inaosha mpaka inatengeneza underground channels ambaye maji yanazidi, yakizidi kuwa mengi juu yake itaporomoka wakati fulani.
Huku utulivu wa ardhi katika eneo hili ukibaki na maswali mengi, baadhi ya wakazi wamependekeza mpasuko huu na mingine kujazwa na mawe, ila wataalamu wanasema kuwa hiyo sio suluhu ya kudumu.
Mnajua tunaweza sema hivyo ni nini, tujaze mawe ama tujaze mchanga, alafu kesho hiyo shida iwe tena, so that tujue kama ni mahali then hatufai kukaa ama shida ni nini. Wenye mlikuwa mna lease manyumba pale, tafadhali msirudi hapo.
It extends northwards up to Baringo. If rains continue, we fear it might worsen, but we are doing the best we can.
Ken Gachuhi, KTN News.
Tukiachana na hayo, tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu ambako